Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Yes, kwenye mic zetu za Didas TV da kama huu napiga mastori na my brother msanii KLIGHT kutokea AZ Arizona, pande hizo za Arizona, na msogeza mbele yenu wa mashabiki wa dawa wanaoendelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao. To follow, subscribe, utakuwa umetisha sana. Niko na my brother kama nilivyosema, mambo mengi utayafahamu kutoka kwake na mastori kibao waga na kusogezea. Niita Das John. Salama salama brother yangu, mambo anasemaje?
Kama kawa wamishe vipi?
Mishi iko poa, labda pande hizo tu.
Huku tunamshukuru Mungu bado tunapumua hivi, tunasema asante Mungu, sababu tukilala tukiamka salama ni jambo la kushukuru Mungu.
Hali ya hewa inasemaje? Sama jua kali huko.
Atushazoea jua letu huku mzee wangu. Mimi kwenye baridi siwezi, jua hapo ndo nang'ang'ana.
Yaani oh, hatari sana. Yes, nimekusogeza ili angalau tupige mastori mawili kutokana na mambo mengi yanayoendelea kwenye jamii yetu, zaidi sana mambo ya vifo na nini, kila siku taarifa za vifo zinaendelea kutokea. Yes, baada hata kwa wiki hii hapa nimekufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii, kuna caption baadhi uliziandika, caption haikutosha. Juzi juzi hapa ukarekodi na video kabisa ambayo inaongelea kuhusiana na kinachoendelea zaidi sana kwa vijana. Nahitaji kufahamu, wengi wanasema umepaza sauti. Nahitaji kufahamu mwamko wa wewe kuzungumza ulitokana na nini na kipi ambacho kimekusababisha zaidi sana na wewe upaze sauti kwa wale ambao wanapaza sauti kutokana na vifo vya vijana ambavyo vinaendelea hapa Marekani.
Ya mimi naweza nikasema mimi kilichonisukuma kupaza sauti cha kwanza, mimi ni kijana na wanaopotea wengi ni vijana, si unajua, na kama vijana wanaendelea kupotea, kama binadamu wa kawaida nina hofu, je, nani anafuata?
Ndio. Yeah.
Labda ni mimi. Umeona, sasa kama nakuja kufa nakuja kupotea kabla sijatoa hata sauti yangu, na hisi sitakumbukwa na nini? Si nimekufa kizembe mzee wangu. Kwa hiyo tatizo vijana tunapotea bila sababu.
Ndio, ndio.
Lazima niache nimepaza sauti, hata kama wakisema huyu ndio kijana naye anaongea sana huyu, tuondoke naye, sio mbaya, hiyo ni njia yetu sote. Kwa hiyo nitaanza mimi, hata na wao wanakufa sasa, wachawi wanakufaga mzee wangu, lakini kikubwa nishatoa ujumbe, nishalalamika, nishapaza sauti, na ili jambo halitaki kufumbiwa macho, tunatakiwa tulikemee kabisa, tulikemee sababu nguvu kazi ya jamii inaendelea kupotea bila sababu.
Yes, unaweza ukazungumza nini zaidi kuhusiana na kinachoendelea? Unadhani sababu kubwa zaidi ni kitu gani inayosababisha vifo kama hivi?
Mimi sababu nahisi hata kwenye klipu yangu ile niliongea, sababu tuna viongozi waoga, alafu kila siku naona watu wanaanza kugombania madaraka, viongozi wetu, wazee wetu, hatujui wanafanya nini kwenye madaraka. Zaidi sana tunaona tu mtu akifa ndio anaweza kututumia mavoice marefu, tumempoteza mtu, sorry, tumempoteza mtu, toeni michango nini tukazike. Haitoshi, yaani utakuwa kiongozi tu wa kuchangisha mtu ashakufa. Kwa hiyo kwa nini tusiweke kinga? Unajua kinga ni bora kuliko tiba. Kwa nini tusiweke kinga vijana wasiendelee kupotea? Kwa hiyo vijana tunaendelea kupotea na wazee wetu wanajua. Mimi nasema hicho kitu sana. Wazee wetu wanajua chanzo cha vijana kila siku wanavyopotea, na kama wazee wetu wanajua, wanatuficha, na kama watufichi ni uoga, wanaogopa nikija kuongea ukweli labda wataniua, nikija nikiongea kweli labda watafanya hivi. Je, sasa si hata Magufuli alikufa kwa sababu ya kuokoa walio wa kwake. Kwa hiyo utakuwa kiongozi gani wewe ambao unaogopa kufa ili waokoe watu wengi? Bora mmoja afe ili watu wengi waokolewe. Sasa kama bado wewe ni kiongozi muoga, hatukutaki. Bora tuwe bila hata viongozi, bora tuwe bila hata viongozi, tujiongoze wenyewe, tubaki tunamtegemea Trump wala Biden ambao ni kiongozi wa Marekani nzima. Tuishi kwenye mfumo huo, sababu kama tunaishi kwenye mfumo wa mila na desturi, afu hiyo mila na desturi haitusaidii chochote, Bora tuachane nayo, kila mtu ashike 50 zake. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wazee, kama wanaweza kupambania hili swala, walipambanie kabla hatujaisha, sababu hao hao viongozi ambao wanajitoa muanga wanataka kura, hao vijana ndo wanawapa hizo kura, afu vijana wanapotea, baadaye wanakuja kuongoza wanani? Wazee wenzao. Kwa hiyo kesho inatengenezwa na wazee sasa hivi, sio kesho ya vijana. Sasa kama kesho inatengenezwa na wazee, wazee wenyewe utafika tu umri wataondoka, nchi si imeisha, kizazi kimeangamia. Sasa kama kizazi kinaendelea kuangamia, tukae kimya? Lazima tupaze sauti, sababu tumechoka na hii hali.
Nilikutana na baadhi ya comment kwa baadhi ya vijana baada ya hili kuzungumzwa sana, wazee wamesababisha hili. Wengi wanajiuliza wazee wa aina gani ambao wanazungumziwa kwa hili. Labda wewe unaweza ukalifafanua zaidi.
Unajua wazee tunawazungumzia sisi, si unajua hichi ambacho tunaongelea sisi sio serikali ya Trump, tunaongelea kama mila na desturi. Umeona? Sasa kwenye mila za watu kuna kuaga wale wazee wa nchi. Wazee wa nchi ni kama vile wanaitaga wami, mwami anaweza kuwa mwami, si unaelewa? Japo wanasemaga mwami hawezi kuvuka mto sijui hivi na hivi, lakini mwami anakuwaga mwami tu.
Ndio, ndio. Okay.
Ukizaliwa kwenye familia ya mwami ujue ni mwami tu, utaheshimika popote pale. Sasa mimi nipo kwenye magrupu mengi ya kifamilia, utakuta au wami tunaongelea hapa, wako tu wanabishana, mi mwami wa Sebele, mi mwami wa wapi, mi mwami wa huku.
Ndio.
Sasa we mwami wa nini? Mbona mwami ufuatilii watu wako wanapotea? Mwami gani? Umeona inavyokuwa?
Ndio, ndio.
Sasa ukiwa mwami, mfano ukiwa mwami lazima uangalie usalama wa watu wako. Mbona tunateketea na wami wapo au wami wanafanya kazi gani?
Okay.
Tukiachana na hao wazee wengine, wazee tunawaongelea wengine, wazee ambapo madarakani kuna umoja wa Babondo Marekani nzima ambao wapo huku ni wazee. Kuna umoja wa Babondo wa vijana Marekani nzima. Umeona inavyokuwa sasa?
Ndio.
Hao ndo wazee ambao tunaongelea sisi ambao wanatuendesha sisi Babondo na Wakongomani wote na wala Muafrika yote ambao yuko Marekani. Umeona inavyokuwa, kila sehemu ina vitengo vyao.
Ndio, ndio.
Sasa hao ndo tunawaita wazee sisi, wanaotuongoza sisi, wanafanya kazi gani? Je, vijana wanapotea, watabaki wanaongoza wanani kama vijana wote wamepotea? Utabaki kuwa kiongozi wa Babondo Marekani nzima, utamuongoza nani? Wazee wanani, vijana wakiisha, sasa kazi yako unafanya kazi gani? Ndio maana nikasema basi kazi yako inabaki tu kwenye nani, kwenye kuchukua michango ya msiba, watu wanapotea.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndo wazee ambao tunawalalamikia sisi, usibaki kuwa kiongozi, kiongozi na kuwa kiongozi jina, na nasikiaga watu wanagombanaga sababu ya huu kupata uongozi, watu wanakuwa wanapigana kupata uongozi, wengine wanarogana kabisa kwa sababu ya kupata uongozi. Niwe kiongozi tu wa Marekani nzima au niwe kiongozi tu wa Babondo State wala sehemu gani? Sasa je, mnavyopambana kupata uongozi, je, mnatufanyia nini? Mpo hapo kutufanyia nini sisi? Watu wanateketea, eh? Watu wanaisha, mtamuongoza nani watu wote wakiisha? Na kijana ndo nani, taifa la kesho. Kijana anapotea. Kwa hiyo wazee ndo taifa la kesho, utamuongoza mzee mwenzako baadaye? Itakuwa hapana. Ndo wazee ambao tunawalalamikia. Kama wewe ni kiongozi, umechukua hatua gani watu wanavyopotea potea kila siku? Unafurahishwa na hilo jambo au unajua ila unaogopa? Wanatakiwa wafuatilie. Ndo wazee ambao tunawalalamikia sisi, na kama hamwezi kufuatilia wazee wetu, haina haja ya kuwa na viongozi, tubaki kuwa na kina Trump wanani hao, tuishi kwenye mfumo wa Marekani, sio mfumo tena wa mila na desturi, sababu kwenye mila na desturi tunauana sisi kwa sisi. Ingekuwa eti tunakufa kwa silaha, tunauana na mamlaka ya Amerika, ungesema vijana wamekuja vibaya na Marekani ya watu hii, washaanza kutumia silaha, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hapana, hatuuani sisi kwa sisi kwa silaha. Hapo vijana tungelaumiwa sisi, lakini tunakufa kwa vifo ambavyo havina nani, vinatengenezwa tu, na ndio maana tunalalamikia wazee, lazima tupaze sauti zetu kwa wazee.
Ndio. Yes, na unadhani sasa kipi watu wafanye Ili haya yote mambo yasiendelee kabisa, kwa sababu vifo vinaendelea kuripotiwa kila kukicha. Unadhani kipi kifanyike zaidi, kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikafanyika ili haya mambo yasiendelee na watu maybe ule uoga ambao vijana waisha kuwa nao, ile hofu, mashaka, watu wanashindwa kulala wakizani nikilala maybe apata kucha, mambo kama hayo. Nini kifanyike zaidi?
Cha kufanyika, vijana tuungane kupaza sauti. Sauti ya watu wengi ndio ushindi, nasemaga hivyo. Tukiendelea kulalamika watu wengi watasikia tu wazee wetu. Na kingine cha ziada cha kufanyika, wazee wetu wasilale, wasilale.
Yeah.
Yaani kama vile wewe una familia yako ya watu saba, kuna pitika jambo lolote, mwanaume ndo anakuwa wa kwanza kusimama kuangalia nje kipi kinatokea, si unaelewa?
Mm.
Ndo hivyo hivyo wanatakiwa waache kitanda, wajue kwa nini vijana wao wanateseka, kwa nini vijana wao wanakufa umri bado, yani wanakufa bado wadogo, ajali kila siku, wanakufa, mtu analala amekufa.
Yeah.
Kwa nini? Chanzo ni nini? Wanatakiwa wafuatilie, watapata suluhisho na jambo litaisha. Wasimame hadharani, kama watu watangaza watu ambao wanafanya hivi, basi wawakanye, mkiendelea tunawafanya hivi. Mbona inawezekana? Yote inawezekana, yote inawezekana.
Mhm.
Sababu tulipotoka, mimi nitakupa mfano tu, tulipotoka sisi ilikuwa inatokea panya, mfano watu wanapotea, mtu anashangaa alienda porini akapotea, alienda wapi akapotea, wanaitaga sijui nini aswa aswa.
Ndio. So, yeah.
Umeona?
Yeah.
Umeona, mtu anapotea, lakini kiongozi yule de village de kambi anasimama anasema hapana, anaenda anatangaza nyumba kwa nyumba, asema hii jambo tushajua fulani nani watu ambao wanafanya hivi, na mkiendelea tutawataja.
Yeah.
Umeona inavyokuwa, mkiendelea kupoteza watoto wa watu bila sababu tutawataja.
Mhm.
Wakizunguka mtaani kusema hivyo, ile swala linapungua au linaisha kabisa. Kwa hiyo lazima nani wazee wetu wasimame, wasimame, wajue tunawateteaje wa vijana wao. Umeona? Na ndio maana unajua kuna kitu japo wanasemaga eti "Ah, sasa hivi uchawi upo hadi kwa vijana."
Okay.
Watu nasikia hizo comment zipo nyingi, hata vijana wana uchawi sawa. Je, wazee kama wameona hadi vijana wana uchawi, kwa nini wasiwatoe hadharani au wasiwakanye?
Yeah.
Kwa nini mnaoa wenzenu?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lengo letu au lengo langu mimi nalaumu wazee, watakuwa wanajua ila wanaogopa, waache uoga, na kama wajui wafuatilie, wajue chanzo ni nini na kwa nini vijana wanaendelea kufa, nguvu kazi ya jamii, na wajue suluhisho ni nini.
Mhm.
Sababu mimi naongea hapa leo, naweza kama utasikia tu amefanya interview jana tu tulikuwa naye kapata ajali, hiyo ipo, tushaanza kuogopa hata kutembeza magari yetu.
Yeah, hiyo ipo, yeah, hiyo ipo.
Umeona?
Yeah.
Umeona? Hapo hapo tunafanya interview na wewe, tumesikia kuna mwingine amegongwa huko, amepata ajali. Umeona wewe, wengi wanasema tulikuwa naye sasa hivi huyu kapata ajali tu katoka sokoni. Umeona unavyokuwa? Tushaanza kuogopa hadi kutembea.
Yeah.
Tumekuja Marekani jamani, yaani unajua vitu vya kufuatafuatana ni vya Afrika. Yaani mtu Marekani anakuja maisha yake anajitafutia mwenyewe, lakini aje huku tunatafutana. Hili jambo yaani linatia hasira, lakini unajua ndio hivyo tu, yaani sijui niseme nini, naweza nikatoa kauli mbaya afu nikaonekana tofauti, lakini tunapoelekea pabaya sana,
Mhm. Yes, kama nguvu kazi ya kama vijana sasa.
tunapoelekea pabaya sana.
Unadhani tunaweza tukafanyaje? Kwa sababu umeongelea masuala ya wazee ya Ebondo na nini, ila kwa tathmini zangu mimi asilimia kubwa hakuna umoja wa Ebondo Marekani.
Mm.
Kwa sababu gani? Utakuta kuna viongozi wamegawanyika sehemu mbili au tatu. Kuna viongozi wa upande huu anaendesha watu wake, kuna uongozi wa upande huu anaendesha watu. Hata vile vile ukiangalia baadhi ya state, kuna state ambazo kuna vibondo viwili, kuna state zingine vibondo angalau kiongozi ni mmoja. Sasa ukitathmini, ukiangalia hiyo yote hali na nakumbuka kuna kauli zingine ambazo kuna mtu ambaye nilifanya naye interview ya, ni kiongozi wa Bondo hapa alisema kwa mtazamo wake kwamba wazee wameshindwa kuunganisha Ebondo iwe moja. Sasa basi wito wake labda tuangalie vijana, tusimame kama vijana EMO'YABABONDO vijana Marekani, labda maybe mnaweza tukawa tunapata nafasi ya kujitetea kwenye mambo kama haya. Labda wewe upande wako una maoni gani kuhusiana na hilo alilolizungumza, na una maoni gani kuhusiana wewe kama wewe?
Kama wazee wetu wameshindwa kutengeneza umoja, unahisi vijana tutaweza? Sababu kinachosababisha wazee wasitengeneze umoja ni uchu wa madaraka.
Ndio.
Kila mtu anavutia kamba upande wake, eh? Kila mtu anataka ajiaminishe yeye ni sahihi kuliko mwingine. Uchawi unaanzia hapo.
Yeah.
Umeona unavyokuwa? Sasa kama wazee tu wenyewe wana migogoro, wanavutana sehemu moja, kuna viongozi wawili, mfano ulivyosema wewe, unahisi kutakuwa amani?
Yeah.
Sasa kama wazee wetu wameshindwa, sisi hatutaweza, sababu kijana anafanya kile alichokirisi kwa baba. Kijana anafanya kile ambacho ameachiwa na wazee wake. Wazee wangu wameniachia kijiti, nichukue kijiti nikiendeleze. Wazee wangu wameniachia jambo la kugombana gombana, na mimi nachukua hilo hilo na naondoka nalo. Umeona inakuwa? Kama imeshindikana, basi watu waishi bila hizo nani zao, waishi kama Black America, kila mtu achukue maisha yake. Sababu isipokuwa hivyo, kila siku naambiwa state fulani imetokea msiba, tunafanya michango, tunaagiza state fulani msiba, si ndio huo umoja ambao tunautaka sisi? Sasa kwa nini inashindikana? Au wazee wasiposimamia hilo swala, unahisi sisi wa vijana tutaweza? Haitawezekana. Kwa hiyo wazee wanatakiwa waanze kutengeneza kama unavyosema eti wao hawana umoja. Wazee wenyewe wanatakiwa waanze kutengeneza kwanza huo umoja. Wakishatengeneza huo umoja, watatuambukiza sisi huo umoja, na ndo nguvu inakuwa kwa pamoja, tunasonga mbele. Lakini kusema eti wao wazee washindwe, sisi tuweze, itakuwa ngumu, sababu wewe kama wewe mzee wako wewe ndo anagombania madaraka na mzee mwingine, eh? Yule ana mtoto wewe, na wewe ni mtoto wa mzee mwingine. Unahisi wewe baba wako atakubali wewe ni kuungana na ule kijana mwingine ambaye ni mtoto wa adui yake?
Haiwezekani.
Hatakubali wewe uungane na mtoto wa adui yake. Kwa hiyo wale wazee wanatakiwa kwanza watengeneze ili sisi wa vijana tufate. Umeona inavyokuwa? Na kama limeshindikana, basi kila mtu aishi maisha yake, tusiwe na kibondo, tusiwe na nini, tusiwe na umila yoyote, kila mtu aishi kivyake. Tuishi kama Black America wanavyoishi tu, tusifuatiliane, tusifanye hivi, kila mtu aishi maisha yake. Ukifa unajizika mwenyewe, inawezekana hiyo. Wamarekani wanajizika, Wamarekani wanajizika, inawezekana.
Ndio.
Watu wanasema wataweza kutoa 20,000 kujizika? Hapana, zipo life insurance. Umeona inavyokuwa? Kwa hiyo tusiwe tu umoja kwenye msiba, tuzuie kwanza kwa nini misiba itokee. Tusiwe tu mtu ashadondoka, tuanze kuchangia. Hapana, tuzuie kwanza ile kwa nini misiba inakuwa mingi, tuzuie kwanza misiba, so, masuala mengine ndio yaendelee. Kwa hiyo wazee wajue jinsi gani watakavyotengeneza ili sisi vijana wao tufate mkondo wao, na kama imeshindikana wao kutengeneza, sisi hatuwezi kutengeneza kamwe hadi kufa kwetu. Tutazidi kuuana hivi hivi, tutazidi kupungua kwa faida ya wazee hivyo hivyo, sababu wanagombania madaraka na kanisani huko huko pia tena na kanisani nao wale viongozi nao wa makanisa nao wanagombania madaraka, yaani inakuwa mshike mshike, hakuna ambapo kuna afadhali. Sasa wanapogombana huko, wanaokufa ni vijana, yaani hasira zao zote wanakuja kumaliza kwenye vijana. Unaona wanapokuwa wagombane wao watu wazima, afu waje kumalizia hasira kwa sisi vijana, tunaangamia, tunaangamia.
Yeah.
Na ndio maana nikasema mwanzo, ingekuwa eti sisi vijana tunachukua silaha tunauana kwa silaha, ingesema basi, ingesemekana basi hawa wamekuja vijana wamekuja vibaya Marekani, washaanza kutumia silaha wanauana wenyewe kwa wenyewe, lakini hatuoni sisi kwa sisi kwa silaha, hatujaiga tabia ya Marekani. Umeona, tunauliwa kwa vitu ambavyo havina hata msingi. Mtu amelala tu, mtu amekufa kwenye trash, amekufa kwenye trash, amelala, amekufa hivyo. Amelala, amedondoka, amekufa. Mwingine amedondoka kwenye kitanda tu, yeye ni brother. Mtu adondoke kitandani afe, mtu adondoka kwenye mti, mtu adondoka kwenye mti afi.
Yeah.
Kwenye kitanda tu. Na inatia hasira, inatia hasira sana.
Hii ni hatari sana.
Kwa hiyo vijana tuendelee kupaza sauti, watatusikiliza, watashindwa kufanya, lakini watajua kabisa hawa vijana wanaongea kweli. Na kuna baadhi, mimi nashukuru Mungu hadi sasa hivi kuna baadhi ya wazee wapo upande wetu. Kuna baadhi ya wazee nasikia ma interview nyingi za wazee wanatutetea, kuna wazee wanajitolea, lakini sasa wanataka kauli kutoka kwa viongozi. Kama ni kiongozi wa EMO ya Babondo Marekani nzima, je, una kauli gani? Kama wewe kiongozi wa vijana Marekani, Marekani nzima, una kauli gani kwa vijana wenzako kupotea? Upo tu kiongozi kutuambia nini? Yaani utakuwa kiongozi kwa nini? Kwa kipi kama ututetee sasa vijana wenzako?
Mm,
Wewe kiongozi ushachukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Sawa, unatuongoza sisi vijana. Kwa kipi? Utulipii kodi hata kutoa kauli ya vijana wenzako wanavyoangamia? Je, umefuatilia? Au sababu unajua tu idadi ya watu wanaokufa, unajua unapewa taarifa kijana mwingine amefariki, unaandika tu kwenye daftari, tumepoteza kijana, tumeongeza kijana. Je, baada ya hapo kupoteza, yaani unafurahi wanavyoondoka. Kwa hiyo viongozi wetu wasimame, tusiwe na viongozi hewa. Kiongozi ambaye hawezi kuipambania jamii yake ni swala la bure, bora wasiwe viongozi. Uongozi tu ambao upo na mashaka, tena huo huo uongozi ambao una mashaka watu wanagombania,
mm,
ina haja gani? Sasa mkigombana nyie, hasira zenu kwa vijana, mkigombana nyie, hasira kwa vijana. Kwa nini msiuane nyie kwa nyie kwa viongozi? Ndio hivyo. Kwa hiyo swala ambalo lipo, viongozi wasimame, wafanye kazi yao kama viongozi, wasiwe viongozi wa misiba tu, wafanye kazi zao kama viongozi. Kiongozi ukiwa kiongozi ujue unaongoza vichaa, wezi, watu wazima, wachawi, waganga na mali zao. Mtu anaweza akawa mchawi, lakini wewe unamuongoza yeye na uchawi wake. Akiwa mganga unamuongoza yeye na uganga wake. Kwa hiyo hawatakiwi kukusumbua, watakiwa umfuate, mwambie hicho unachokifanya sio. Unaendelea kuteketeza jamii. Wakifa wote tutabaki na nani hapa? Au tutaongoza wakina nani? Kwa hiyo wazee wetu wasimame. Wazee ambao tunawazungumzia hapa ni viongozi wetu na wale wami wetu. Umeona? Sababu wewe ni mwami, umechukua hatua gani? Watu wako wanapotea. Hautabaki tu kwa mwami na mimi ni mwami tu wa nani wa fulani. Sawa wewe mwami, sawa mwami, watu wanapotea. Umefanya kazi gani kama mwami?
mm.
Wewe ni kiongozi, unafanya kazi gani? Umechukua hatua gani? Watu wanapotea tu. Lazima wazee wakae chini wawaze yao wa vijana tunafanya nini? Kwa hiyo ndo swala langu ambalo ndio dukuduku langu hilo ambalo nimetoa. Kwa hiyo vijana tuendelee kupambana, tuendelee kupaza sauti, tusichoke, watasikia na tusiogope kufa. Hii ni safari ya kila mtu, hata wachawi wanakufa. Atanitanguliza mimi mbele, lakini ipo siku na yeye siku yake itafika. Hakuna atakaishi milele. Wakina Osama bin Laden amedondoka, mzee wangu,
Ndio, ndio.
umeona?
Yeah,
Sasa wewe nani?
ndio kabisa.
Kwa hiyo ndo hayo tu
So nimefurahi sana kupata maoni yako, mtazamo wako wewe kama kijana mpambanaji, yeah, mambo kama hayo. So kwa kumalizia malizia kabisa, ili nisikuchukue muda sana, labda kuna chochote kile cha kuongezea ambacho labda ulikuwa nacho au ambacho ungetamani kushare sijakuuliza.
ya cha kuwa nacho sina sana, lakini naweza kuambia ni yule boy star mwenye mapenzi ya kweli. Endeleeni kunifuatilia, nimeachia ngoma yangu inaitwa Mutu na Mutu, itakuwa all digital platform. Kwa hiyo ukinitafuta Instagram ni official KLIGHT, TikTok official KLIGHT, YouTube ni KLIGHT. Kwa hiyo endelea kusupport mziki wangu na tusichoke kupambania jamii yetu, sababu tunachokifanya sisi Tunakipeleka kwa jamii yetu, na hiyo jamii yetu ikiwa inateketea tutamwimbia nani? Lazima ndio maana tunagusa kote. Kwa hiyo ndio hivyo, tunawapenda sana, ya endeleeni kutusupport.
Yes, watazamaji wa Didas TV. Yes, nilikuwa na muda mzuri na msanii KLIGHT kama anavyosemaga kila siku, star mwenye mapenzi ya kweli kutoka Arizona.
Yeah.
Yes, ameongea alichokiongea kwa niaba ya kile kinachoendelea kwenye jamii. Tunaendelea tu kutoa pole kwa familia, kwa babondo wote ambao wanapatikana duniani. Tutoe pole sana kwa misiba ambayo inaendelea kujitokeza hapa Marekani, zaidi sana upande wa vijana. Kwa muda huu ambao tunaongea hii interview, tumepata taarifa zingine. Babu maarufu kama Babu kutoka Indiana polisi ameripotiwa kugongwa na gari kipindi anatoka sijui kwenye store dukani tu, yeye kufika barabarani akagongwa na gari. Walikuwa watu wawili, mwingine amepelekwa hospitali mautiuti, lakini yeye kafariki pale pale. So tutoe pole hii ambayo siku zote wanaita ni miomo mikubwa sana upande wa kabila la Wabembe Babondo wanaopatikana hapa Marekani. Tutoe pole na Mungu amrehemu, awachukue wote na wafike kwa amani kwake. Yes brother, niseme asante kwa muda wako.